Yeah. Don't love. Eti chozi hudondoka au unapokuwa na furaha, hudondoka unapokuwa na huzuni, hudondoka chozi, chozi, chozi. Ewe chozi, niambie siri yako, ewe chozi. Mtani kuna vita nawe hautoki, ukuna jishike na usichoki, moyo na huzuni, mbona kwangu we hutoki? Napokuwa na furaha wala kwangu huchoki. Oh, chozi, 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 chozi. Nisikize chozi langu, una thamani ya upeo.
Wageni tena. Tena wageni wasio na mwaliko kama mvua ya masika.
Mama, kwani ongea na nani?
Naona watu wakija upande huu wale kule. Tena nakuja kama ule wakati wako wa posa. Ama Maksudi ameshika lengo lake la uchumba.
Mama, wale wanakuja kunifuata mimi.
Ah, basi hivyo ni vizuri mwanangu. We kubali uolewe na Maksudi ili uwe na kwako.
Lakini mama,
Ni stara mwanangu.
Mama, wale wakuja kwa ajili ya ndoa.
Aziza, mimi niko tayari uolewe na Maksudi hata kama ni ndoa ya mkeka. Badala kuolewa na yule boribo mkosa hela. Aziza, hebu piga darubini maisha tuishio hapa ya kijungujiko. Eh? Wafikiri ufukara utaisha lini hapa ndani ya nyumba?
Sio hivyo mama.
Aziza, iwapo utatufichulia mahali alipo Maksudi, basi nawe utaenda kuozea korokoroni.
Bi Shamsa, mwanangu Aziza hahusiani kabisa na kupotea kwa mwanayo.
Sikiliza Bi Sada, sikiliza kwa makini. Leo mbivu na mbichi itajulikana, na iwapo Aziza anahusika na kupotea kwa mwanangu Maksudi, ole wake.
GPRS inasema kwamba simu ya Maksudi iko hatua mita 20 mbele yetu.
Kweli bwana inspector?
Ndio.
Mke wangu, tufuate maagizo anayotoa inspector.
Mola wangu, mweke salama mwanangu mahali alipo.
Amin.
GPRS inasema kwamba mwili uko mbele yetu.
Wapi?
Lakini hapa kote inspector ni nyasi tupu.
Bwana inspector, kuna mtu amelala pale.
Wapi?
Bwana inspector, kuna mtu amelala hapa.
Ni mwanangu.
Usimkaribie.
Mwanangu Maksudi!
Ni Maksudi.
Usimshike. Usiharibu uchunguzi wa fingerprints bana, usimshike.
Ah.
Usimshike.
Usimshike. Maksudi. Maksudi. Maksudi.
Aziza, Mwanangu na kubana siri katika kifua chako. Wewe
Kwa hakika sikujua kwamba Aziza una roho katili kiasi hicho.
Afriti wewe, funga bakuli lako. Sherehe itakubana mpaka ukauze jela.
Aziza mwanangu, mbona ulitenda haya nyuma mgongo wangu?
Uwepo wa simu hii umefanikishwa kwa Maksudi.
Bwana Inspekta, ingekuwa uwezo wangu ningemtafuna kama nyama mbichi.
Aziza atapata fursa kujitetea mbele ya mahakama, ila kwa sasa ni mtuhumiwa tu. Aziza, uko chini ya ulinzi.
Bwana Hariri,
Naam, bwana wakili.
pole sana kwa msiba wa mwanao Maksudi.
Asante sana bwana wakili, lakini kifo cha mwanangu Maksudi, kwa hakika Maksudi ameacha pengo ambalo halitawezibika milele.
Bwana Hariri, dhumuni langu kubwa la kukutembelea kwa ofisini kwako ni kukujulisha kuwa taratibu za kusikizwa kwa kesi ya mauaji ya mwanao Maksudi na mtuhumiwa mkubwa Aziza itaanza wiki ijayo mahakamani.
Naam. Ina maana bwana wakili, wewe na mwendesha mashtaka mshakamilisha uchunguzi wenu?
Ndiyo, na faili zote tumeziwasilisha mbele ya mahakama.
Swadakta. Bwana wakili, moyo wangu hautapumzika mpaka ile siku mahakama itakapotoa hukumu ya kwa utuhumiwa wa mauaji ya mwanangu Maksudi.
Tuombe Mungu, kila kitu kitaenda vizuri.
Sawa. Asante sana bwana wakili.
Nashukuru. Kwa heri kwa sasa.
Kwaheri bwana.
Haya.
Hiyo ndiyo kadhia nzima aliyopitia mheshimiwa wangu Aziza.
Na je, unao ujasiri wa kusimama mbele ya mahakama na kuielezea kadhia hii?
Iwapo hiyo ndiyo itakayokuwa njia ya kuokoa maisha ya mheshimiwa wangu Aziza, basi mimi sina budi ila kutafuna jongoo na kueleza kadhia yote.
Basi ofisi yangu iko tayari kulivalia njuga swala hili na kusimama na haki.
Wakili,
Naam.
lakini mimi sina chochote. Mimi ni maskini hohehahe. Hata nikiuzwa mimi siungami.
Hilo lisikupige mshipa Boribo. Na kwa sababu ya ulofa nitajitolea kikondoo kuipigania haki ya mnyonge.
Asante sana wakili. Malipo yapo kwa Mungu, muumba mbingu na binadamu.
Hata mimi mwenyewe binafsi nimepitia magumu, mabonde na milima kufikia mahali nilipo leo. Baada ya mauti ya wazazi wangu, jamii yangu ilinilazimisha kuolewa na mtu mzima wakati nilipokuwa mdogo. Na hapo ndipo nilitorokea mjini kwenda fanya kazi ya umende.
Kumbe bahari haishi zinge.
Huko mjini, mume wa tajiri wangu alitaka kunibaka jikoni na mimi nikamjeruhi kwa kisu na nikajikuta jela, na huko ndiko niliendelea na masomo yangu ya kisheria baada ya kufaulu mtihani wangu wa sekondari.
Pole sana, ila hongera sana wakili.
Asante.
Wakili, kwa nini umeamua kuchukua kesi ambayo unajua itashusha hadhi yako kama mwanasheria?
Una maana gani wakili Peter?
Hatua yako ya kutaka kuisimamia kesi ya Aziza ambaye ni mtuhumiwa mkubwa wa kifo cha Maksudi ni kama hatua ya panya kutaka kumfunga paka kengele.
Wakili, tuhuma zinazomkabili Aziza zina uzani mzito sana, lakini tafsiri yake ya ndani inastahili kuwekezewa.
Lakini tayari unaona wataalamu wameanza kuegemea upande mmoja wa mizani ya sheria.
Hapo ndipo hadhira hupata tathmini potofu kwa kuzingatia sura ya jalada ya kitabu badala ya kilicho ndani ya kitabu.
Sikiliza, kwa miaka mingi mimi na wewe tumeshirikiana katika kuzitatua kesi nyingi sana kotini, lakini kwa hili naona tutamenyana mbele ya vyombo vya dola.
Sawa, iwe iwavyo, mi tayari maji nishavulia nguo na lazima niyaoge.
Kila la heri.
Mheshimiwa Jaji, kwa kuwa mtuhumiwa ametuhumiwa na makosa ya mauaji, basi ningeomba mahakama hii impe nafasi Aziza aeleze kadhia yake hadi kufikia kifo cha Maksudi.
Uko sawa wakili? Nami kwa heshima ya mahakama hii namruhusu mshtakiwa Aziza kujieleza.
Asante Mheshimiwa Jaji. Naitwa Aziza na miaka 22. Nilikuwa nikifanya kazi ya uyaya nyumbani kwa kina Maksudi. Japokuwa Maksudi alinitaka, lakini mimi sikumpenda. Na kabla ya kifo chake alinialika kwa birthday yake ili tusherehekee wote, lakini mimi sikuenda. Maksudi, sikutarajia kuwa ungefika huku.
Leo umenidunga mkuki wa moyo. Nimeandaa kila kitu kwa ajili ya birthday party yangu, lakini umeamua kunisaliti.
Samahani Maksudi, moyo wangu umekataa.
Basi leo utalipa kwa kufidia uchungu leo nao, kwa kunipotezea muda na kunichezea shere kama mwanasesere.
Una maana gani Maksudi?
Ulikataa posa yangu, mwaliko wa birthday party yangu pia ukapatia mgongo, na umenifanya kuwa kicheko kwa wazee wangu.
Naomba unisamee Maksudi, moyo wangu umependa na kupendwa na kiumbe mwingine.
Basi leo utalipa kwa kuizima kiu yangu. Ni lazima leo uniburudishe na niridhike ndio nikuache ukiwa huru na uamuzi wako.
Maksudi, mlani shetani na uwe na subra.
Nimesubiri vya kutosha na ngoja ngoja umiza matumbo. Leo lazima nitambue thamani ya uke wako.
Maksudi, naomba unistiri kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa.
Mimi ndio mmeo mtarajiwa, na lazima leo.
Ananibaka! Maksudi!
Uko sawa? Uko sawa?
Kumbavu mkubwa wewe, kumbavu mkubwa wewe! Kumbe unanipatia upinzani kwa Aziza. Leo utaenda Jongomeo kuwasalimu mababu.
Maksudi!
Asante sana, asante sana Aziza.
Wapumbavu wawili, mtajuta kwa matendo yenu.
Aziza, ya nini uulize moyo wako kwa kuwa ulikuwa unanusuru roho yako kutoka kwa mikono ya mbakaji?
Unadhani sheria na mahakama itatambua hili?
Aziza, okota kofia, chukua hivi vitu ili tuzibe ushahidi.
Mahakama hii imekuwa ikifuatilizia kesi ya mshtakiwa Aziza kwa shutuma za mauaji, lakini imempata hana hatia. Kwa hivyo mahakama hii imemwachilia Aziza huru.
Mwanangu Aziza, sikujua kwamba moyo wako ulipitia kipindi kigumu kiasi hicho.
Ndo hali ya maisha na mipango ya Mola.
Najua mwanangu Maksudi matendo yake yamepiga muhuri usiofutika moyoni.
Sote binadamu tuna mapungufu yetu na sio wakamilifu.
Na ombi moja tu kwako mwanangu Aziza.
Jambo gani?
Naomba uniwie radhi, umsamehe mwanangu Maksudi, japo tayari ashatutangulia katika safari ya marhaba.
Mimi nimeshamsamehe Maksudi leo na kesho ahera, na Mola ilaze roho yake mahali pema alipopachagua mwenyewe.
Amina. Asante. Tuonana Mungu akipenda.
Mwaswaiba eh? Hamjambo.
Hatujambo, tuwazima.
Mwazima. Je, wenzangu, mnazo habari
Habari zipi hizo?
za Aziza mwanaye Bisada?
Habari tulizonazo ni kwamba Aziza bado yupo rumande, anakula mwande na umande wa huko huku akingoja uamuzi wa mahakama.
Hey, kwa taarifa yenu nina habari mpya.
Basi tupashe mwanahabari wetu wa kijijini.
Aziza amefikishwa mahakamani eh?
Kisha ikawaje?
Ndio ishakuwa hivyo.
Una maana gani kuwa ishakuwa?
Mwanasheria wa kike Kadzo wa Kadima, wakili wa kujitolea, alisimama kidete pasi na hofu ya kupanda mchongoma.
Twajua kwamba hawezi kufua dafu, kwani Aziza atapatikana na hatia ya mauaji ya makusudi, hukumu yake ni mbaya.
Basi kwa taarifa yenu kupitia mwanasheria mkakamavu, Aziza amepata uhuru wake na jaji ametaka alipwe fidia kwa dhulma za kijinsia.
La haula!
La haula, hatimaye mnyonge ampata haki.
Hatimaye mnyonge amepata haki.
Mlikuwa mjui hilo eh?
Hata
Hata hatuna habari
Ha,
una habari nazo.
nalo.
ndo nishawaambia hivi.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri. Alikwambia.